Zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hongereni kidato cha nne kwa mahafali. Hongereni sana. Wengine hawajawaona, hebu inukeni. Yaani kama vile mlimaliza shule zamani, sasa hivi mnafanya kazi. Kumbe suti ya kuazima. Au mmenunua kwa hela zenu? Mlipata wapi hela? Mnafanya kazi hapa? Matunda yaliyotuleta hapa, tunafurahi kuwaona vijana wetu baada ya miaka 4, sasa miaka 4 inatimia, wanamaliza ngwe muhimu sana ya maisha yao, na hivyo tuna sababu ya kusherehekea na kufurahi pamoja nao. Hongereni sana. Wapendwa taifa la Mungu, hasa nyinyi wa seminari mliopo, mkumbuke ni nini kilichowaleta hapa. Ni vizuri kukumbuka ni nini kilichowaleta hapa. Tunao pre-form 1 hapa, ukiwauliza nini kilichokuleta hapa, atasema nilifanya mtihani nikafaulu, au mama au baba amesema nije, au paroko amesema nije. Ndizo sababu anazoweza kuzitaja yeye. Lakini ukishakuwa kama nyinyi kidato cha 4, mnajua kilichokuleta hapa sio mama, sio baba, sio ndugu yoyote, sio paroko, ila kuna kitu kingine kilichokufanya uje hapa. Au watu walikuambia wewe una dalili za wito, na kwa kuwa na dalili za wito wa upadre, basi tukupeleke kwenye shule ambayo wanalea wito wa upadre, ili ukue katika wito wako na hatimaye ufikie ndoto hiyo. Ni kwa upande wa upadre ndio haswa watu wanajaribu kulea wito huo mapema. Ni kwa upande wa upadre, kwa sababu hata kwa utawa hao wangekuwa ni sekondari ningesema wanalea wito. Sasa hao wameshaingia kwenye utawa, maana yake ukiitwa mkandidanti au mwaspiranti unavaa na vazi la kitawa, hata watu wakikuona wanajua tayari mtawa. Sasa hawa wenyewe hawa wavulana bado wako kwenye mfumo wa kawaida tu wa masomo, lakini wanapatia hayo masomo mahali ambapo kuna malezi ya wito wao. Mito mingine kidogo tunapata shida kulea kwa mtindo huo. Mtoto ana wito wa upolisi, lakini ataanza kuenda polisi baada ya kumaliza sijui form 4 au form 6. Lakini kwingine huko hana malezi yote yanayomtengeneza ili awe polisi. Mtoto ana wito wa kucheza mpira, akifika hapa anaambiwa utafeli masomo wewe. Anaanza kupunguza kucheza mpira kwa sababu anaona ngoja nimalize kusoma kwanza ndio nitacheza. Inapofika wakati wa kuhitimu, nguvu za kucheza zimeisha. Mwingine ana wito wa riadha, hakuna shule ambapo atakuwa anasoma kadiri ya umri wake na dozi ya ule wito wake inakolezwa. Hiyo ndio bahati mbaya tulionayo, hatuna malezi ya namna hiyo kwa miito karibu yote mingine kasoro upadre. Upadre ndio anaweza kuanzia darasa la 5, asoma tu masomo ya darasa la 5 kama wengine, lakini hapa kuna dozi ya ziada kwa ajili ya wito wako, na wote uliokaa nao hapo wana lengo hilo hilo. Kwa hiyo mnakuwa, mnaenda form 1, mnakuwa mpaka mnafika kidato cha 6. Mnapofika wakati mnapewa kanzu kama hatua waliofika hawa wana makanzu yao sasa hayo. Mnapofikia hatua hiyo, ulishapata malezi mazuri sana huku umepanda. Kwa hiyo hiyo ni hekima ya pekee iko kwenye ulezi wa upadre. Nchi zingine zoendelea, wakigundua kipaji fulani cha mtoto, anatafutiwa shule inayolea kipaji kile, anakutana na wenye kipaji hicho hicho, wanashinda pamoja, wanasoma pamoja, huku Vipaji vyao vinakuzwa. Kwetu huku hatujafikia hatua hiyo. Walau kwa upadri tunajitahidi. Kwa hiyo mkumbuke ni nini kilichowaleta hapa. Ni seminari St. Mary's Junior Seminary Mbalizi, ni seminari. Wapo wengine hawaridhiki mpaka waandike St. Mary's Secondary School Seminary Mbalizi. Una haja ya kuongeza secondary school. Seminari ni secondary school iliyoongezewa malengo maalum ili kuandaa watu kwa kazi hiyo. Kwa hivyo kilichowaleta hapa ni wito. Ni wito. Kwa sababu kama shule zipo nyingi, kama tu ni kusoma masomo ya kidato cha kwanza mpaka cha nne, zipo nyingi na pengine zina mazingira mazuri zaidi kuliko haya tulionayo hapa, na zina walimu wengi zaidi kuliko tulionao hapa, na vitu vingine vyote vinaonekana kule ni vizuri zaidi, lakini hii sio sekondari tu ya kawaida, ni seminari. Na mfumo wa kuingia sivyo tunavyoingia kwenye sekondari zile zingine. Hapa kilichowaleta ni wito, na wito wenyewe ni wito wa upadre. Na hivi cha pekee mnachokipata hapa ni malezi ya wito wako, ambapo kwingine malezi ya wito yapo lakini hakuna mfuatiliaji rasmi. Unawakuta walimu waliobobea kwenye masomo, na hivyo kila mwalimu anahangaika kumaliza muhtasari wake basi. Kwa hiyo kama una wito utakuwa unajilealea humo ndani kisirisiri, lakini unakutana na mwalimu wa mathematics, wa hisabati, yeye anapambana na hisabati zake. Unakutana na wa lugha, anapambana na lugha. Hapa kuna zaidi ya hesabu, kuna zaidi ya lugha, kuna zaidi ya sayansi na mengine mengi. Kwa hiyo kuna malezi ya wito. Na kama kuna kitu mnaondoka nacho hapa kikubwa, msisahau kwenye sanduku lenu la maarifa kuna kisanduku kidogo kikubwa tu kinahusu malezi ya wito. Utakapokutana na mwingine ambaye amesoma sekondari amemaliza kidato cha nne kama wewe, yeye hicho kisanduku hana. Amejaza tu namba na vyeti vingine. Wewe vyeti vingine alivyo navyo unavyo, lakini wewe unanyongeza. Ndio maana hata usipofika upadre, watu baadaye hawapotei, wanakuuliza wewe ulishasoma seminari eh? Kwa sababu umefinyangwa ukawa na mfanano wenye wito wa upadre. Kwa hiyo kuna malezi, kilicholeta ni malezi ya upadre, lakini pia hapa kuna malezi ya kielimu. Hao shule ambazo hazilei upadre tuko nazo sambamba pia. Wanalea elimu na sisi tunalea elimu. Kwa sababu tunajua wito huo unaoutafuta usipowekewa msingi mzuri wa elimu utakuwa mzigo. Wewe mwenyewe utakuwa mzigo kwako, lakini pia utakuwa mzigo kwa watu ambao utawahudumia. Kwa hiyo kuna malezi ya kielimu. Ndio maana tuna walimu hapa ambao wamekuwa wakiwafinyanga kwa miaka yote minne kitaaluma. Zaidi kuna malezi ya kiutu, kwamba unaweza kumkuta mtu amesoma na vyeti vyake vingi vizuri, lakini hawezi kuishi na wenzake. Kasoma vizuri, lakini amesoma tu, hajaelimika. Amekosa malezi ya utu. Akikaa na wenzake ni mgomvi, ni mwizi, ni mchonganishi, ni chochote kinacho ambacho kinakera katika mkusanyiko wa kijumuiya, yeye ndio chake. Amekosa malezi ya kiutu. Lakini anayepita seminari anapata malezi ya kiutu. Na hapo wazazi wanalilia mtoto aende seminari, sio kwa sababu anataka awe padri. Anasema akienda upadri Mungu atakuwa amemwita, lakini mimi najua kule wanamfinyanga, anakuwa na tabia nzuri. Mbaya ni mzigo, hata kwa ndugu zao ni mzigo. Kwa hiyo hapa mmelelewa pia kiutu, mmelelewa kiutu. Kwa hiyo haya masanduku matatu mnahitimu nayo, na ndio yanayofanya hao wazazi na wageni akiwemo na chifu mwenyewe wamekuja kuwaangalia, tukawaone hao ambao wamefinyangwa vizuri katika wito wao, Wamefinyangwa vizuri katika elimu yao na wamefinyangwa vizuri katika utu wao. Wamekuja kuwaona, kwa sababu pia kama mtu atakuwa msaada afu hujui kwamba ana kipaji cha kukusaidia, ni sawa na hayupo. Lakini hapa tunajua mna wito na nyie kilichowaleta cha kwanza ni tamaa ya kuwa wachungaji, mkalichunge taifa la Mungu. Kwa hali hiyo hapa tumekuja kusherehekea, kuwashangilia ninyi, kwa sababu hatimaye yote yanayopaswa kufundishwa ili muweze kukomaa na kutimia katika nyanja nyingi za maisha, hasa hizo tatu: wito wako, elimu yako na utu wako. Tunasherehekea kwamba kwa miaka 4 mmepata mafunzo yanayostahili. Kwa hiyo tunawasherehekea nyinyi na tunawasherehekea waliowafundisha. Kwa hiyo mahafali ni siku pia ya kuwapongeza hawa waliowafundisha, waliowalea wakawafikisha hapo mlipo. Tuwashangilie vijana wetu na walimu wao. Sasa mnapotoka hapa, wanetu wapendwa, sio kwamba mmekamilisha, mmemaliza hatua tu, hatua ya kwanza ya miaka 4. Ni hatua ya msingi sana. Huu ni msingi wa pili. Msingi wa kwanza ulikuwa shule ya msingi, msingi wa pili ni huu wa sekondari. Ni hatua muhimu sana. Kama msingi wa kwanza wa shule ya msingi ulijengwa kwa mawe, hasa huu tunaongezea na nondo, umeongezewa na nondo kabisa na simenti kuhakikisha kwamba ni msingi imara. Lakini bado jengo lenyewe halijakamilika. Hata kama wito wako sio upadri, huwezi kupata upadri baada ya kumaliza kidato chako cha 4. Kama wito wako ulikuwa ni huduma nyingine katika jamii, bado hujakamilika. Kwa hiyo mmepiga hatua kubwa ya wito wenu, lakini hamjakamilisha safari yenu ya wito. Bado hamjakamilisha, mko mwanzoni, na ni mwanzo mzuri kwa sababu mmekamilisha miaka 4 ya lazima ambayo ni muhimu. Maandiko yanasema endeleeni kufanya yafuatayo. Kwanza, kujitambua kiwito. Unaonekana mdogo, lakini Mungu ana makusudi na wewe. Yeremia alisema, mimi bado ni mtoto, akaambia nina makusudi na wewe. Unaonekana ni mdogo, Mungu ana makusudi na wewe. Na ni Mungu peke yake ndiye anajua undani wa makusudi yake. Wangapi wamepita hapa, walifanya vizuri sana darasani, walionekana wana tabia njema, lakini hawakufika upadri. Walifanya vizuri sana, tabia njema, masomo yuko vizuri, mtu mwenye utu kabisa, elimu iko vizuri, lakini hakufika upadri. Ni Mungu tu ndo ana makusudi naye. Tukiwauliza walimu walioishi hapa, wanaweza akasema hatukutegemea fulani na fulani asiendelee kufikia upadri, lakini Mungu anayeita hakukusudia hivyo. Mungu ndo anajua. Cha muhimu tu kila mmoja ajue Mungu ana makusudi na mimi. Na hivi kila fursa ya kufanya jambo zuri usiipuuze. Inawezekana ndiyo njia aliyokutayarishia Mungu ili upite hapo utimize makusudi yake. Kila fursa. Wapo watu akiambiwa twende ukacheze mchezo anakataa, lakini wenzake wote wanajua yule ni mchezaji mzuri, ni golikipa mzuri, ni beki mzuri, mfungaji mzuri. Yeye anasema sijisikii kucheza. Sasa kama wenzako wote wanajua, inawezekana hicho ni kipaji chako muhimu, ukikataa si sawa. Cha muhimu, kila fursa ya jambo jema ambalo si baya, jambo jema na fursa hiyo ipo, niwaombe na niwashauri wahitimu wetu mkaitumie hiyo fursa, kwa sababu yawezekana kabisa ndiyo njia, ndiyo ngazi aliyokuwekea Mwenyezi Mungu ufikie makusudi yake ya kukuweka, ya kukupitisha hapa. Mzidi kujitambua kiwito. Unasikia unaitwa, kama vile mwanzoni niliwaambia wazazi, natamani mimi kwenda seminari, wakakutafutia mazingira ya kuja seminari, ukaja. Unaisikia hiyo sauti, endelea bado kuishuhudia kwamba nasikia naitwa, nasikia naitwa, natamani nifike pale, na Mungu atakuendelea kutengenezea njia yako. Endelea kujiandaa kielimu. Nimewaambia elimu ya sekondari ni msingi wa pili baada ya elimu ya msingi, msingi wa kwanza. Huu ni msingi wa pili wenye nondo zake. Lakini bado tunahitaji matofali imara yatakayokaa juu ya huu msingi, matofali yaliyonyooka, sio yaliyopindapinda au dhaifu dhaifu, yaliyonyooka, ili uimara wa msingi, Uweze kushabihiana na ukuta ule ambao ni imara pia. Kwa hiyo bado muendelee kutamani kufanya vizuri kitaaluma, kielimu. Muendelee, msifikiri mmesoma kidato cha 4 inatosha. Muendelee kujiandaa na kujiweka vizuri katika safari yenu ya wito ambayo ndani yake lazima kuwe na masuala ya kielimu. Muendelee kukua kiutu. Muendelee kukua kiutu. Wengine mwaka uchaguzi ujao mtakuwa wapiga kura, mtakuwa mmefika miaka 18. Kwa hiyo mnaendelea kukua kiutu, mtakuwa sio tu wapiga kura, mnaweza kuwa pia wagombea. Sasa kama ni hivyo, msingi wa kuchaguliwa pia ni utu wako, ni namna mwenyewe ulivyolelewa. Sidhani kama kuna watu wao wanachagua mtu mradi wamechagua tu. Kuna vitu wanaangalia, na naamini wanaangalia vitu vizuri vinavyojenga, vya maana, vinavyoweza kufanya kuleta faida kwa watu wote. Na nyinyi muendelee kukua. Mungu ana makusudi na nyinyi. Hatutaki sisi padri ambaye hana utu. Hatutaki mtawa ambaye hana utu. Hatutaki raia ambaye hana utu. Hatutaki, tunataka mtu anayejali, ambaye anakuwa. Kwa hiyo nyinyi wakati huu ni wakati wa kuimarisha misimamo hiyo ya kiutu. Wakati wa kuimarisha. Unajua ukishakomaa kama sisi, hata ukiwa unajua kwamba kumfanyia fujo mwenzako ni vibaya, unakosa nguvu ya kuacha hiyo tabia mbaya, kwa sababu unaanza kujirekebisha wakati samaki huyo ameshakauka, ukimkunja anavunjika. Nyinyi bado ni samaki wachanga, mnaweza mkakunjwa. Na kukunjwa, jitahidi ujikunje na wewe, uchague tunu, tabia njema, uzifanye kuwa sehemu ya maisha yako, uzifanye kuwa utambulisho wako. Jamii siku moja iseme huyu ni mchapakazi. Hawawezi kusema mchapakazi, wewe mwenyewe lazima kwanza useme nataka hii sifa iwe yangu. Au mastaa mnaowasikia mastaa wa fani yoyote ile, anaanza yeye mwenyewe kupania kwanza, mimi nataka mwaka kesho nitokee kwenye chati ya mastaa watu bora wa fani hii 10 niwepo. Akishasema vile, anaelekeza huko mawazo yake yote, rasilimali zake zote, nguvu zake zote, anaelekeza huko. Na kweli unashangaa baada ya muda, kama alitaka kuwa star wa muziki, baada ya muda anakuambia huu muziki umetungwa na fulani, umeimbwa na fulani. Ah, huyu ndugu alianza kama utani, lakini kwanza alipania. Alipania. Kama ni mwanamichezo anapania na anajipa mazoezi magumu kuhakikisha kwamba ndoto yake ya kuwa mchezaji bora anayechukua taji zuri ni yeye. Kwa hiyo anajituma huko. Kwa hiyo hata nyinyi chagueni kitu, wito wenu muupanie. Hamwendi tu kama vile maji ya mtu yanatiririka kufuata bonde lilivyokaa. Pania kwamba mimi lazima niibuke zaidi ya wengine wote. Kwa nini? Kwa kama wengine wanaibuka, kwa nini mimi nisiibuke? Kile unachohisi Mungu amekuita, kipanie, ukikamie kabisa, na Mungu atakuwezesha. Sasa utaibuka. Ndio mahitaji ya sasa. Kama unataka kujitokeza kama msomi mbobevu, maandalizi ni haya, ni matokeo ya form 4, matokeo ya form 6 na kuendelea. Huwezi ukaibuka tu kule juu huku umepata 0 0 0, afu ghafla tu tunakuona huko grade 1. Hata kama umeipata kweli, lakini tutajiuliza maswali mengi sana, huko alishindwaje? Jitahidi kila wakati, ni wakati wa kujiandaa. Kile ulichokipania kiwekee nguvu kubwa. Muendelee kukua na kujiendeleza kiutu, ili hatimaye tuseme yule ni mwaminifu. Uaminifu hauji ghafla tu, lazima ujenge katika kila uwanja. Kama mnahitimu kidato cha 4, maana yake mmejitahidi kufanya vizuri, ndio maana hamkufukuzwa. Lakini kuna wengine hawakufukuzwa sio kwa sababu wamejitahidi, ila walikuwa wajanja, hawakuonekana. Sasa kama ukuonekana, usifikiri utaacha kuonekana kote unakokwenda, utakamatwa mahali fulani. Siku za mwizi ziko ngapi? 40 kwa wenye bahati, wengine ya kwanza tu wanakamatwa. Sasa kama una bahati ndio zitafika 40. Kwa hiyo maadili na nidhamu ya woga woga, kwa sababu tu wanakuona unajifanya una nidhamu, haikusaidii wewe wala haiwasaidii wengine wote wanaokuhusu. Kwa sababu utafika wakati mambo yataharibika, si kwako tu, yataharibika na kwa wengine. Wanasema mchuma janga hula na wakwao. Ulichuma janga unakula na wakwao, wakwenu wote. Kwa hiyo muondokane na ule unafiki, kuonekana wazuri lakini kumbe si wazuri. Hapo umepata malezi mazuri yanayohusu wito wako. Mwanadamu amefanya anachoweza, Mengine ni Mungu mwenyewe atakupa neno la kusema na kufundisha, na atakupa ujasiri ukabiliane na changamoto za wito huo. Lakini umepata malezi mazuri ya taaluma, kwenye mtihani unakaa mwenyewe, ukae na mwalimu, unafanya mwenyewe, lakini kwa sababu yale malezi na umejengwa kwa maadili yale, utafanya mtihani kwa uaminifu kabisa. Hatutegemei utajihusisha kwenye ujanja wowote wa kupata matokeo ambayo hustahili. Utafanya mtihani wako vizuri kabisa kwa uaminifu, kwa wakati na kwa ukamilifu, kwa sababu mpaka sasa umegharimia ya kutosha. Kukaa seminarini si bure, umegharimia ya kutosha, na usikubali basi kitu ulichokigharimia na kikitokea jasho hivi kipotee tu bure kwa uzembe, kwa mambo ambayo ungeweza kuyazuia. Kwa hiyo uhakikishe unakuwa makini. Na baada ya kutoka hapa, mkifika nyumbani kuna uhuru fulani. Nyumbani kuna uhuru fulani, kwa sababu hapa ulikuwa kila wakati unakutana na padri, mara sister, mara mwalimu Mwakipesile, mara nani anapita huku anakatisha huku. Yale ilikuwa kidogo yanakufanya unajisikia kama una uhuru. Ukienda nyumbani mama na baba bado wanahangaika ili muishi, au wadogo zako mambo yaende. Sasa katika hali hiyo una uhuru fulani, wanakuacha huru kwa sababu wanaamini tayari umelelewa vizuri kiutu, na elimu yako inakusaidia kujua baya na zuri, na una ujasiri wa kupambana na lile, kupambania lile zuri na kuachana na lile baya. Sasa hiyo ndio yakaonekane. Hapa ilikuwa ni nadharia zaidi, kwa sababu jicho la mwalimu liko karibu. Kule hakuna, kule ni practical. Uko wewe mwenyewe na specimen zako, na hatimaye tunataka kuona matokeo. Kwa hali ukihesabu na shule ya msingi gharama ni kubwa zaidi, alafu unakuja kuharibu miezi hii michache ya kusubiri kuanza form 5. Mkajichunge. Hakuna uhuru wa manyani duniani. Uhuru ni ule mlioishi hapa. Hapa ndio mliishi uhuru, kwa sababu unaamka, unasali, unakula, unafanya kazi zako, unafuata taratibu zote za shule, na ukifuata vile uko huru. Ule ndio uhuru standard, na ndio uhuru huo ukautengeneze, hata kama hakuna jicho, hakuna mtu akupigia kengele, lakini ujue sasa ni muda wa kusali, lazima nikasali. Sasa ni muda wa kufanya kazi, nikafanye kazi. Sasa nisome. Mazungumzo ya namna hiyo yanisaidia na nibomoa, unayaacha. Sasa pale ndio unaijulisha jamii kwamba amesoma, akaelimika na kwa kweli amelelewa vizuri. Na ndio heshima inarudi sasa huku kwamba mlimlea vizuri. Lakini ukienda kule ukaonekana ni sawa na mtu, yani nguo iliyofuliwa na ambayo haijafuliwa zote zina harufu moja. Anasema sasa hapa maana yake nini? Wewe unasema umefua, umepoteza tu sabuni yako. Kwa sababu kama ni shombo zinafanana. Wewe unapaswa uonekane kwamba ya smart, uko vizuri, na ndio matumaini yetu. Kwa hali hiyo maandiko yanasema daima mkeshe katika sala. Kesheni, kesheni katika sala. Endeleeni kumwomba Mungu. Mlimwomba Mungu na tunamwomba Mungu leo, lakini endeleeni kumwomba Mungu, mkeshe katika sala. Maandiko yanasema mjifunge viuno vyenu, maana yake muwe tayari, muwe standby. Kwa nini kwa hospitalini kuna standby generator? Standby generator isingekuwepo, hizo sekunde za kukosa umeme kuna watu wanapoteza uhai. Lakini standby generator maana yake tap umeme wa TANESCO unakatika, generator inachukua kazi yake, na waliokuwa wanategemea ule umeme wanaendelea kupata huduma na wanakuwa hai. Sasa na wewe standby, hujui siku wala saa, lakini saa yoyote Bwana anakudai katika wito wako, unatekeleza ipasavyo. Ndio utukufu wa shule iliyokulea, utukufu wa wazazi waliokuzaa na walimu waliokufundisha. Daima muwe tayari, mmejifunga tayari kufanya kazi, kuitika kama Mungu anavyokuita kwa wito wako, lakini uitike vizuri, kwa sababu pia umejaliwa elimu na umejaliwa malezi mengine. Tunawashukuru nyote mliowasaidia vijana wetu kufikia hatua hii, na tunawaombea vijana wetu baraka tele kwa mitihani yenu na maisha yanayofuata baada ya mitihani. Na mnaobaki, Mungu awape baraka pia, na nyinyi mkamilishe haya vizuri, hatimaye mfurahie miito yenu. Tumsifu Yesu Kristo.